Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunayasimamia bila shaka na uoga wa aina yoyote ile. Wakati naanza kulizungumzia swala hili, watu wengi walikuwa wanafikiri mimi ni miongoni mwa wale viongozi ambao wanaanza kulizungumzia jambo alafu wanaliachia hewani. Sio utaratibu wangu. Nadhani mnajua tangu nikiwa mbunge wa viti maalum nikishikilia jambo, kwanza lina ukweli, lakini lazima lifike mwisho na solution ipatikane. Huo ndio utaratibu wa Esther Bulaya. Nakumbuka nilivyoshikilia swala la baraza la vijana kushirikiana na kina John Mnyika na kina Upendo Peneza kabla hawajawa wabunge, tukahakikisha tunatunga sheria ya baraza la vijana na kwenye bunge maalum tukahakikisha inaingia kwenye katiba. Huyo ndio Esther Bulaya. Lakini nakumbuka nilipeleka maelezo binafsi kuhusiana na tatizo la mashine ya mionzi Ocean Road. Mwisho wa siku mashine zile zilitengenezwa, serikali sasa hivi wamenunua mpya na wakatanua wigo wa kutoa huduma hiyo karibia kanda zote. Huyo ndio Esther Bulaya, siachiagi kitu hewani. Tatu, hoja binafsi ya dawa za kulevya nililisimamia kidete, ikaja sheria. Leo hii Tanzania ni miongoni mwa nchi tuliotunga sheria bora duniani na Afrika Mashariki ya dawa za kulevya kwa lengo la kuokoa vijana wetu. Sikuishia hapo. Alipoanza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupambana na ishu ya dawa za kulevya, nilisema tumetunga sheria, kuna chombo kinachopaswa kusimamia jambo hili. Tangu tumetunga sheria, kamishna hajateuliwa. Kesho yake rais alimteua Mzee Sianga ambaye anafanya kazi nzuri tu kama kamishna wa tume ya kupambana na dawa za kulevya. Na niliwaambia, nilikaa muda mrefu sijaongea, nikifanya utafiti wa kina, mambo yanaendaje? Nikaja na kitu ambacho nyinyi wenyewe mmeona wafanyakazi wa nchi hii walivyo react, kwa sababu haki zao za msingi zinakiukwa, kwa sababu hawajui kesho yao itakuwaje. Na mjadala ukawa mkubwa. Vyama vya wafanyakazi, nimesoma jana gazeti moja, wamesema hawajashirikishwa. Mosi, sisemagi kitu cha uongo. Pili, nasema jambo na uhakika nalo. Tatu, siishi njiani. Sasa kwa muktadha huo nianze kwa kumshukuru Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipongeza. Nimezipokea pongezi zake, lakini haiondoi ukweli kwamba chanzo cha tatizo hili ni wabunge wa CCM kutumia wingi wao bungeni vibaya na kutoheshimu mawazo mbadala wa kambi ya upinzani bungeni, kwa kuona yale maoni tunayoyatoa sisi ni maadui. Kumbe tuna dhamira njema ya kuhakikisha tunalijenga taifa letu, kwa sababu sote ni Watanzania. Kwa hiyo bali ya kwamba amenisifia, nashukuru, lakini na yeye kwenye dhati ya moyo wake anajua kwamba Kwa uchache wetu sisi bungeni, swala hili wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa wingi wao wangekuwa na huruma na watumishi na wastaafu wa taifa hili, wasingefikia hapa. Yaani lisingefikia hapa swala hili, kwa sababu tulitahadharisha tukiwa bungeni. Lakini kwa masikitiko yangu makubwa sana, baadhi ya viongozi wangu, viongozi wenzangu vijana wanavimba kichwa, wanasahau kuna maisha zaidi ya uwaziri. Nimesoma tweet za Mheshimiwa Kigwangalla. Mimi nasema yule ni mchumia tumbo tu. Anashindwa kutambua kuna wazee ambao wako jimboni kwake wametoka Nzega vijijini kuja hapa kumtafuta Esther Bulaya na kuleta document, wana zaidi ya miaka miwili hawajalipwa mafao. Alafu kiongozi kama yule anaandika mambo kama yale kwenye ukurasa wake official wa Twitter. Tuamini yale ndiyo maoni ya baraza la mawaziri ambao mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Alitumwa? Amesahau alipokuwa hana cheo, alipokuwa hana madaraka yoyote, aliongoza mgomo kudai maslahi ya madaktari. Ndicho kitu ambacho nakifanya leo. Aache unafiki. Kama njano sema njano, kama nyekundu sema nyekundu. Huo ndio uongozi. Ili ukifa usife kibudu, ufe kwa heshima, kwa kutetea maslahi ya wanyonge kwa dhati. Sio leo unasema kijani, kesho kutwa unasema nyekundu. Hatuhitaji viongozi wa namna hiyo. Lakini nimemsikia mkurugenzi wa SSRA ametoa majibu ya kujichanganya akitetea ugali wake, kwa sababu yeye feel pitch ya wafanyakazi na wastaafu wa taifa hili, kwa sababu yeye na huyo waziri aliyekuwa akiongea mambo yasiyokuwa na maana kwenye Twitter, waziri husika wanajua wakimaliza muda wao wa kazi wanachukua chao, wanachukua gratuity yao yote, tofauti na hao wafanyakazi ambao leo mimi nasimama kuwatetea hapa. Wameingia kwenye mkumba ule ule wa wabunge wa CCM ambao ni kweli tukimaliza sisi utumishi wetu tunachukua chote. Kwa nini tuwe wa binafsi? Kwa nini kile ambacho sisi tunakipata tusiwatetee na wengine wapate kama maeneo mengine? Sasa katika moja ya hoja zake alizokuwa akijibu, anasema kikokotoo cha 1 ya 580 kilichowekwa kwenye sheria, kilichowekwa kwenye kanuni baada ya sheria mpya kutungwa, eti ni bora Afrika Mashariki. Ni uongo wa mchana kweupe. Sasa nisikilizeni, nimefanya research na nyinyi nendeni mkatafute, mtaona. Rwanda kikokotoo chao ni 1 ya 480. Uganda kikokotoo chao ni 1 ya 500. Kenya jirani zetu hapa kikokotoo chao ni 1 ya 480. Lakini mnajua mazingira ya nchi kama Kenya, wafanyakazi wake mishahara yao mikubwa. Kwanza uchumi wao na uchumi wetu ni vitu viwili tofauti. Shilingi yao na shilingi yetu ni vitu viwili tofauti. Wafanyakazi wao wa kima cha chini ukilinganisha na wafanyakazi wetu, wafanyakazi wao wanalipwa vizuri, lakini wana housing allowance ya kueleweka, transport allowance ya kueleweka, tofauti na wafanyakazi wa Tanzania. Kwa hiyo hata kama akiwa anachukua lump sum ya 20%, tayari mazingira yake ya kazi ni mazuri, tayari ana mshahara mkubwa, hana stress ya nyumba, ana uwezo wa kujenga, ana uwezo wa kununua usafiri, ana uwezo wa kusomesha mtoto, tofauti na hapa Tanzania. Kwa hiyo hoja aliyoitoa mkurugenzi wa SSRA ni mfu na haipaswi kutolewa Na mtu kama yeye anayesimamia mifuko ambayo ina fedha za watumishi wa umma, ina fedha za wastaafu wetu, ni aibu, kwa sababu tu analinda maslahi yake. Sasa na taarifa mimi nimepata kwa baadhi ya wajumbe wa kamati ya huduma wa jamii ambao walipitia mswada. Alikuwa akinywa nao chai huko, anawaambia hii kitu ni kibaya, lakini nifanye nini? Why? Kwa nini tunakuwa wanafiki kwa kiwango hiki? Kwa sababu tu unataka uwe mkurugenzi, unashindwa kuacha heshima ya kutetea wanyonge, wazee, vijana ambao ni wazee wastaafu wanaoitumikia taifa hili kwa jasho na damu. Mnashindwa kuishauri serikali na kuiambia ukweli. Matokeo yake tunaleta kitu cha namna hii, alafu unatetea hapo. Sasa ni kwa Afrika Mashariki. Sasa mimi nampa pia na maeneo mengine sasa ya ugaibuni. Canada. Kwa nchi ya Canada wenyewe wameenda mbele zaidi. Wameenda mbele zaidi. Kwa kujua kwamba zile fedha zinazokusanywa ni za wafanyakazi, wametoa option tatu. Mtumishi anapostaafu ana uwezo wa kuchukua mafao yake kwa mkupuo 100% akitaka. Ipo kwenye sheria ya Canada, nendeni mkague mtaona. Au mtumishi anaweza akachukua 75% alafu 25% akalipwa kidogo kidogo. Au mtumishi anaweza akachukua 50% alafu 50% akalipwa kidogo kidogo kama mshahara. Na wenzetu wale mnajua mazingira ya wafanyakazi yakoje, sio kima cha chini, sio kima cha juu. Wana utaratibu wa kujengewa mazingira mazuri ya kufika kazini, wana utaratibu wa kuhakikisha watoto wao wanasoma vizuri, wana utaratibu ya kupata makazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.